Mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko nyumbani kwa Queen Darleen na leo umesikia ameolewa, lakini leo ni Maulidi na nimekutana na babake Queen Darleen, lakini pia babake Diamond. Mzee, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Safi, hongera sana kuozesha binti yako, unaizungumziaje?
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda umefikia huu kama huu, basi inabidi mshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa vitu kama hivi vingine vinakuwa mara nyingi vinapangwa vinakuwa vigumu kufanyika. Mpaka vimefanyika basi ujue inabidi mshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Namshukuru.
Queen Darleen ni mtoto wangapi labda kati ya watoto?
Ndio wa kwanza wangu, wa kwanza wangu.
Ndo wa kwanza kabisa.
First born wangu.
Okay. Na baada hapo ndo akaja.
Nasibu.
Okay.
Nafakaja Amina for Abasi wa mwisho.
Okay, wako ngapi?
Wanne.
Okay. Okay. Labda kuolewa kwake wewe kama mzazi unazungumziaje? Maana mabinti zetu mpaka kufika hatua ya kuolewa unakuwa na changamoto nyingi na nyingi na nyingi. Kwa upande wako siku ya kwanza anakuambia baba anaolewa, ulipokeaje hiyo huo ujumbe?
Nilipokea nijua kashakuwa, kashakubali matokeo, angalia mbele, kashajua kuna mwisho wake kitu fulani. Unajua mpaka mtu anaamua kitu basi elewe kuna kitu mwisho wake, anajua kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu, nimekuja kufanya mambo tukafuatilia, tukayamaliza mambo.
Okay. Hiyo haikuwa mtoto ambaye uko naye karibu sana. Nikisema uko naye karibu, yani mkikutana ni watu wa masiara. Labda ni ukikutana na Queen Darleen ni mtoto wako, lakini unakuwaje yani nyinyi mkiwa?
Tunajichukulia tu kama mtu na kakake, lakini ni mwanangu, tunaenda vizuri, tuko karibu, tunapendana. Ya kama yani tunaenda kama inavyotakiwa. Hakuna complain. Mpaka mimi mwenyewe najisikia raha kusema kweli. Ikiwa nacho nampa, ikiwa nacho ananipa, akiwa na matatizo anakuja kunipa ushauri na mimi ananipa ushauri.
Mmekuwa mkionekana mkicheka pamoja na akiimba nyimbo, baadhi ya nyimbo zako. Kuna namna yote aliwahi kufikiria au kushirikisha kwamba kuna project mfanye pamoja ama nini baada ya kuingia kwenye muziki?
Amna, mimi mara nyingi sikuingia kwenye muziki. Mimi nilikuwa tuna masuala kwa pasapota, kwa sababu kuna masuala ya muziki kwanza mimi nilikuwa sina nayo. Kulitokea jamaa mmoja anaitwa Sungura. Baada ya yule Sungura akahitaji, yani alipinga nyimbo zake. Sasa aliona kwamba nikimuingiza kipande hiki mzee, niweza kama mimi nilikataa muda, lakini akaja akanibembeza, nikamwambia basi twende, nikajaribu. Kumbe kwenda kujaribu kile kitu kama ikawa kweli kikaiti. Baadaye watu wakaniambia mzee jaribu tena tumependa nini. Ni kitu kama nilikuwa nimejaribu lakini imetokea, lakini sikuwekea maanani mia kwa mia kwamba ni mwanamuziki nishindana na watu wenye muziki. Nao nilikuwa sina wazo hilo.
Okay.
Yeah, kwa
Lakini Darleen alikusupport na Diamond ama walikuchukulia kama mzee vipi?
hao walinisupport kwa sababu ile nyimbo mpaka Diamond mwenyewe alipofika Oman aliipiga ile nyimbo. Ndio akaniita Big Lion nini. Na mimi nikamwambia mzee kama kuna uwezekano unaweza ukaendelea, nikamwambia mimi ilitokea tukutoa support basi aliipiga ile Oman ile nyimbo. Yeah.
Okay, nirudi kwako Mzee Abdul, baba wa Diamond Platnumz. Hivi karibuni umekuwa ukionekana sana na Shante ambao ni watu wanatafsiri kwamba labda kuwa naye.
Yule pale. Au nataka tukamuulize pale pale.
Wewe unajisikiaje kuwa naye karibu?
Wewe mtu wa kawaida tu, mtu wangu kawaida, binadamu kama mimi, yuko katika familia yangu, hana matatizo aina yote. Ni mtu wa kawaida, tunapeana mawazo, tuko pamoja. Kikiharibika huku kija hivi tunaitana, tunapeana mawazo kifamilia. Ni ndugu yangu kwa familia yangu. Yani ni mzazi kwa sababu ana familia ya mama, anakaa na mtoto, anapeana mawazo, anaenda pamoja kimoja. Kinachotokea ananiita, tunasawazisha, tunaenda sawa tu. Haina matatizo.
Wengi walikuwa wanazungumzia labda kwamba unaona kwamba mzee mbona kama labda kuwa pale unaonekana kama labda wanakuonea na nini.
Amna. Hiyo Waswahili tu. Sisi Wabongo tushazoea kuongea ongea sana, tok tok nyingi.
Na ujisikii noma wala.
Hamna chochote, safi kabisa. Okay. Sio hata watu wenyewe walikuwa wamfahamu pale wanataka kumwekea nini Bobishi nini, nimeenda nimempokea nani mwenzangu, ndugu yangu. Na tunapendana na watu wakufa na wakuzikana. Kitu gani cha kuchukia sasa? Kwa hiyo watu walikuwa wanataka Sandra au na Sanura, yani asiwe na mwanamke asiole, angalia watu waanze kusema. Sasa sisi ndio tulivyo. Mtu akifanikiwa kitu anaanza, ikishindikana kitu anaanza. Kwa hiyo mimi nimeona kitu cha heri kamstiri mwenzie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe suni unaoa ama na wewe utaoa suni ama?
Tena? Kitu cha kawaida bado kidogo, sio na wasiwasi, tuko pamoja.
Kwa
Acha
Shukrani.
usubirivu, lakini tuendelee kuwa na subira.
nipumzike kidogo.
Jambo